Nataka nianze kwanza, sote kwa pamoja tutoe au tumshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kama wanadamu hakuna kati yetu aliyeweza kujua kwamba mimi kama Samia Suluhu ujauzito wangu utaingizwa lini kwa mama yangu, na jinsi nilivyotengezwa tengezwa huko tumboni sikuwa ninajua, ni kazi ya Mungu. Na jinsi Mungu alivyotengeneza njia ya kunitoa nikaja duniani ni kazi ya Mungu. Hakuna aliyejua hilo. Lakini ukiacha yale ya maumbile, kuanzia siku umezaliwa mpaka ulipofika hapa, pia kuna mkono mkubwa sana wa Mungu. Uwezo wetu lakini na mkono wa Mungu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu wetu. Ninaongea hapa kama walivyosema wengine, na nimefurahi hapa leo kumepanda madaktari, katibu mkuu amekuja hapa, mwendesha treni alikuwa hapa, mwendesha ndege, pilot, na mimi nataka niwe shuhuda. Nimesharushwa mara kadhaa na mtoto wangu huyu, na nikishuka namwambia beautiful landing na kushukuru sana. Kwa hiyo tuna mapilot wa kike ambao hawana shaka. Lakini tumesikia pia Shilole ambaye ameanza kwenye tasnia, ameingia kwenye ujasiriamali. Tumesikia walinzi wa amani wa nchi yetu wote walichokizungumza. Kwa hiyo nami niongeze tu pale ambapo wengine wameachia. Kwa anayezungumza hapa Samia Suluhu Hassan, nilizaliwa miaka 60 iliyopita na nilikwenda shule ndani ya kipindi cha miaka 10, nilisha cover shule ya msingi na sekondari. Lakini nikaendelea na shule mpaka nikafikia kiwango cha master's degree. Kila siku naota kufanya PhD. Nafanya mpaka njiani napumzika, nasema kazi ni nyingi, siwezi. Nikitaka kuanza nasogea kidogo napumzika, nasema bado siwezi. Lakini kama ninavyosema siku zote, inshallah nitaimaliza. Na pengine kabla Mungu hajanichukua nitabadilisha title niitwe Dr. Samia. Ni ndoto yangu, na mama yetu hapa ametuambia tuishi na ndoto zetu. Mama Nzuki amesema tuishi na ndoto zetu. Kwa ni ndoto yangu na nitaishi na ndoto yangu. Lakini niwaambie kwamba mimi niliajiriwa katika umri mdogo sana, miaka 17, kwa sababu kidato cha 4, kwa sababu kadhaa sikufanya vizuri. Kwa hiyo nikiwa na miaka 10, nimemaliza shule nikiwa na miaka 16. 17 nikapata ajira, na miezi kama 6 hivi nikapata ajira. Lakini nilianza kazi kama karani wa masjala baada ya kutoka kidato cha 4. Nataka muinoti hiyo safari kwamba kuanguka sio kuanguka daima. Unaanguka, unanyanyuka, unaangalia ulijikwaa wapi, unakaza mwendo, unakwenda mbele. Kwa nilianza kama karani wa masjala. Lakini wakati nafanya hiyo kazi nilijua kabisa pale sio pahali kwangu. Na kwa hiyo ikabidi nijisomeshe kuongeza sifa. Nikafanya certificate ya uchumi na statistics pale pale Zanzibar, nikapata cheti. Cheti kile pamoja na sifa nyingine zikanifanya sasa niwe na sifa za kuomba kusoma kule chuo cha IDM Mzumbe. Nikaomba na nikapata, nikasoma miaka 3 IDM Mzumbe. 86, 83 mpaka 86. Nimetoka hapo nikafanya kazi kama afisa mipango rasilimali watu ndani ya serikali, ofisi kuu ya maendeleo pale Zanzibar. Nilifanya hiyo kazi kwa miaka 2. Wakatangaza nafasi ya kazi shirika la mpango wa chakula duniani. Nikaomba nikapata. Nikafanya kazi huko kwa miaka 9. Nikarudi tena serikalini. Basi nikakaa serikalini, nikatazama mambo yanayokwenda, nikasema hapana. Nikaingia kwenye ma NGO.
Nikawa mmoja katika walioweka misingi ya NGO za Zanzibar pale. Nilikuwa katibu mtendaji wa taasisi inaitwa Angoza. Na Angoza ni Association of Non-Governmental Organization of Tanzania, ya Zanzibar. Ni taasisi ambayo ilikuwa inaangalia NGO zote nyingine zilizokuweko pale. Mimi nilikuwa katibu mtendaji wake. Mpaka mwaka 2000 nikapata sasa wazimu wa kuingia kwenye siasa. Kuna vitu vilikuwa vinanivuta, vinanisemesha kwenye akili, nenda huku kaone kuna nini. Kwa hiyo nikajaribu, nikaweza. Kwa sababu ni ndoto nilikuwa nayo, nikaingia, nikaweza. Nimeingia kwenye siasa mwaka 2000 kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini immediately nilipoingia nikawa waziri wa kazi, vijana, maendeleo ya wanawake na watoto kwa miaka yote mitano. Lakini nimeingia katika nafasi ya viti maalum. Nikaingia tena mwaka 2005 nafasi tena ya viti maalum. Nikawa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na waziri wa utalii, biashara na uwekezaji pale Zanzibar. 2010 nikasema nadhani nimeshakuwa sasa, ngoja niangalie jimbo gani liko wazi kidogo niingie. Nikapiga jicho nikakuta jimbo la Makunduchi liko wazi. Nikaenda nikaomba nikapata mbunge wa jimbo la Makunduchi 2010 mpaka 2015. Wakati huo huo nikawa waziri ofisi ya makamu wa rais kwa miaka tena mitano. Fika 2015 wakati ninajitayarisha kurudi Makunduchi na kuomba ridhaa ya wananchi niendelee kuwa mbunge wao, ndipo Chama cha Mapinduzi na mgombea wa rais kwa wakati ule Dr. John Pombe Magufuli wakanipendekeza kuwa mgombea mwenza kwa wakati ule. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio safari yangu mpaka nimefika kwa makamu wa rais wa Tanzania. Lakini la pili ni maadili. Maadili yako binafsi wewe kama wewe, lakini maadili ya kazi unayoifanya unayabebaje? Unayatumiaje? Mara nyingi tunasikia watu wametumbuliwa, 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 ni kukosa maadili. Maadili ya kazi yake, lakini na maadili yake mwenyewe. Kwa hiyo la pili ni maadili. La tatu, heshima. Ujiheshimu mwenyewe na uheshimu wengine. Kwenye hili la heshima, nataka niwaambie, wameulizwa wenzetu wengi hapa kwamba sifa gani zimekupeleka huko. Wamesema elimu, kakamavu, tulikuwa jeshini, tulikuwa nini. Lakini jambo muhimu sana, heshima wanangu. Heshima. Usipojiheshimu leo, ukifanya yasiyo maana leo, hayo mambo yanakuganda maisha yako. Yanakuganda maisha yako kwa sababu utakapotaka kuja kugeuka, sasa unabadilika, nimekuwa nataka kuwa huyu, nataka na ndoto ya kwenda jimboni, nataka na ndoto ya kuingia hapa. Watu watatafuta historia yako na waseme huyu alikuwa na 1, 2, 3. Heshima yako inaondoka. Kwa hiyo muhimu heshima, watoto wangu. Jiheshimu mwenyewe, lakini heshimu na wengine. Utakuwa unakwenda vizuri ndani ya maisha. Chengine cha muhimu ni elimu na ujuzi. Muhimu pia. Unaweza ukawa na yote, huna elimu, huna ujuzi, usiende popote. Kwa hiyo elimu na ujuzi, na wala sio lazima madigirii. Tumemsikia Shilole hapa. Eti Shilole una digrii gani? Na alisema kizungu kikubwa hapa leo.
Asante mama yangu Samia Suluhu. Kwa kweli mimi sina degree yoyote, degree nilionayo ni heshima tu.
Kwa hiyo tumemsikia Shilole. Shilole hana degree, lakini alianza alikoanza na leo yuko pale.
Mjasiriamali mkubwa, hata mimi naweza nikamwambia Shilole nikopesha, akanikopesha, kwa sababu zipo. Ametoka daraja moja amekwenda daraja nyingine na wenziwe wale pale. Kwa hiyo elimu ya lile unalotaka kulifanya, ujuzi wa lile unalotaka kulifanya. Ametuambia hapa, mimi nimefundishwa kupika na mama yangu, na ndio maana leo Shilole mpishi mzuri sana. Kila mtu anasema kuna Shilole nini, nimemsikia Polepole hapa, Shilole Foods, Shilole Mills, Shilole nini, kwa sababu alifundishwa na anajua na ana ujuzi wa anachokifanya. Kwa hiyo elimu na ujuzi wa unachotaka kukifanya. Lakini kubwa zaidi kuliko yote ni kujiamini, ndugu zangu. Kujiamini lile unalolifanya. Kujiamini kwamba mimi nataka kufanya na nitafanya. Na unapojiamini, tumemsikia Mama Madawili hapa anasema unapojiamini unasimama mwenyewe, unajieleza na unaeleza kile unachotaka kukieleza, unasimama mwenyewe. Usipojiamini itakuwa labda unajua ilikuwa unahesabu dari zote juu, unageuka huku unageuka, hujiamini na pengine huamini unachokisema. Lakini kujiamini ni jambo kubwa katika njia ya kwenda kwenye mafanikio. Lakini wanasema kwamba, nilimsikia mdogo wangu Shamsi Nahodha analizungumza hili na mimi nikaipenda hii quote aliyoikoti kwa huyo mwanafalsafa. Wanasema kwamba mwanadamu anajulikana mara tatu. Mara ya kwanza ni Mungu anayemjua mja wake. Hapa wote Mungu anatujua juu chini chini juu, wala hatuna la kumdanganya. Lakini binadamu unajijua wewe mwenyewe pia, wewe kama wewe unajijua wewe ni nani. Lakini mwanadamu anajulikana na wengine kwamba huyu bwana ni Jokate, ana 1, 2, 3, 4, DC mzuri kule Kisarawe, ana nini, gari kichelewa anapanda baiskeli anaenda zake kazini na hivi hivyo. Sisi wanadamu ndio tunavyomjua Jokate, lakini na Mungu na yeye mwenyewe anajijua zaidi. Kwa hiyo katika kufanya yote haya, ili uwe na heshima, uwe na nidhamu, uwe na maadili, uwe na nini, tangulize Mungu, jijue wewe mwenyewe na sema watu wananiangalia vipi. Na hili la watu la kukuangalia, ukiacha uwezo wa Mungu, ndio litakupandisha na ndilo litakalokushusha. Kwa sababu watu wakikuongelea vizuri, utajikuta safari yako laini zaidi. Lakini watu wakikuongelea vibaya, utachelewa kufika kule unakokwenda. Waarabu wanasema alnasu shahidillah, watu ndio mashahidi wa Mungu. Kwa watu wanapokuongelea, Mungu naye anapokea. Takupeni mfano. Mnakumbuka kulikuwa na bunge la katiba. Nadhani katika maisha yangu, katika kazi niliyoifanya ilikuwa ngumu na nilifanya vizuri, ilikuwa ile kazi. Lakini wakati tunafunga bunge, mtu mmoja Paul Makonda akasema, wagombea mnaogombea urais, ikikupendezeni huyu mama kwa kazi aliyoifanya hapa anafaa kuwa makamu wa rais. Bunge lote likapokea, na wakati ule Mungu alikuwa anawasikia. Alimsikia Makonda, alisikia bunge jinsi lilivyopokea. Alnasu shahidillah, watu ni mashahidi wa Mungu. Kwa hiyo chunga sana watu wasikuongee vibaya, na si kwa kuwafurahisha, bali kwa safari yako mwenyewe. Usifanye mambo kwa kuwafurahisha watu, hapana. Fanya mambo yatakayokufaa wewe mwenyewe. Chunga nidhamu na heshima yako, utakwenda vizuri kwenye safari yako.